Ni muda mwingine, lakini pia ni majira mengine, Yesu akiwa kazini na akiifanya mambo makuu. Leo tuna topiki. Topiki ya leo inasema hivi kwamba ndoto 5 hatari unazotakiwa kujua mapema, kuombea mapema, kuepuka mapema ili uweze kushinda duniani. Mamilioni ya watu leo, majanga na matatizo yao ya kimwili, Mungu aliwaonesha ndoto, alizungumza naye kiroho, lakini wengi walipuuza, wengi hawakuelewa, wengi walidhania ni ndoto tu, lakini kumbe lilikuwepo kusudi la Mungu la kutaka kukuokoa. Sasa wengi tunakumbuka kuvuta shuka, kumesha kucha, na hapo ndipo kuja kuondoa tatizo linakuwepo tatizo lingine. Vita inapokuwa bado rohoni, una nguvu ya kuizuia au kuibatilisha au kuikabili. Lakini vita ikishatoka rohoni ikamanifest kwenye mwili, ni ngumu sana. Usipoziba ufa, unajenga ukuta. Usipozuia rohoni, unaanza kuhangaika kwa gharama kubwa mwilini. Kuna watu waliwahi kuota wanapata ugonjwa fulani rohoni, wakashindwa kuombea huo ugonjwa na kufunga na kukanseli yale maneno, matamko na lile shauri la adui, wakasubiri mpaka ugonjwa ukatokea mwilini. Leo wanatembea kwenye mahospitali makubwa, leo wametumia gharama kubwa, wengine wamepoteza uhai, wengine wamepoteza watu wao wa karibu, wengine wamepoteza vitu vya thamani kwenye maisha yao kwa sababu walipuuza. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko yanasema Mungu anazungumza na mwanadamu mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono na katika usingizi tu unapomjia mtu kitandani. Mungu anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini kwa watu wengi, kwa sababu hatujui na ni lugha ya picha au ni story ambayo hatujaielewa au ni maono ambayo hatujaelewa, basi tunashindwa kuchukua hatua stahiki. Kwa hiyo tunakuja tunatokewa tatizo huku Mungu alishatupa taarifa na akihitaji tulichukulie kwa uzito, tubadilishe, tugeuze. Kwa hiyo nikwambie, duniani hapa kitu chochote cha rohoni ni neno. Uchawi ni maneno, baraka ni maneno, uzima ni maneno, kifo ni maneno. Soma Hosea, soma Mithali 18:20, 21. Maandiko yameweka wazi kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Lakini pia maandiko yanasema hapo mwanzo lilikuwepo neno tu, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, na ndani ya neno ndimo kuna uzima. Ule uzima ni nuru ya watu, hiyo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Yohana 1:1-5. Lakini ukisoma Yohana 6:63 anakwambia maneno yake Yesu Kristo ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo roho ipo kwenye maneno, ipo kwenye mawazo, ipo kwenye matamko. Ili neno liwepo lazima litaanza kama wazo. Ili wazo liliwepo lazima iwepo nia. Kwa hiyo yote ni maneno. Kwa hiyo ushindi hapa duniani ni maneno. Kufeli hapa duniani ni maneno. Unajinenea nini? Unanena nini? Unaongea nini? Unajiona kama nani? Hata kujiona, unakuja kujiona, unaanza na wazo ndani yako. Mimi niko hivi bana, siwezi nikafanya hivi bwana, au naweza nikafanya hivi bwana. Kwa hiyo chunguza yale unayojitamkia, chunguza yale wanayokutamkia, alafu yale mabaya yageuze na mazuri yathibitishe. Kwa ulimi wako utashinda, kwa ulimi wako utafanikiwa, kwa ulimi wako utainuka, kwa ulimi wako utafanya mambo makubwa. Ulimi wako uzingatie haya mambo makuu mawili. Kwanza, uzingatie neno la Mungu, lakini pia uzingatie kunena kwa lugha, yani Roho Mtakatifu akusaidie kunena, akusaidie kuomba, lakini pia maombi yaombe kulingana na neno, ili neno la Mungu lithibitike. Maana maandiko yanasema ukisoma kitabu cha Yeremia 1:12, Mungu anaangalia neno lake ili alitimize. Lakini Zaburi 107 mstari wa 20, Maandiko yanasema Mungu hulituma neno lake likawaponya. Kwa hiyo kumbe neno si kitu cha kupuuza. Chunguza unawaza nini, unajinenea nini, unaongea nini. Na yale maneno unayonenewa na watu yana 20% tu ya kukuharibu, lakini wewe unayojinenea yana 80% hadi 90 hadi 100 ya kukujenga au kukuharibu. Hakikisha usijinenee mabaya, hakikisha usijitabirie mabaya, hakikisha usijizungumzie mabaya. Hakikisha yale mabaya yanayonenwa nje yageuze, yabadilishe, yaharibu, yavunje, yabomoe, kama neno linavyosema kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 10, maandiko yanasema watafanya shauri lakini halitathibitika, na watanena maneno lakini hayatasimama, kwa sababu Bwana yuko upande wetu. Kwa hiyo unaposimamia maneno ya Mungu kugeuza maneno ya Ibilisi, utashinda. Ndio maana pia neno la Mungu linasema Isaya 54:17 anasema kila silaha itakayofanyika juu yangu haitofanikiwa. Silaha inaweza iwe ni maneno, na asilimia kubwa silaha za shetani ni maneno. Silaha za shetani ni hofu, silaha za shetani ni mashaka, silaha za shetani ni kulazimishwa, chuki, kupambanisha. Hayo yote ni maneno yanajengeka ndani yako. Hata kama mtu anaanza kukupambanisha, utajenga wazo, huyu mtu sio mzuri, huyu mtu anafanya hivi. Kwa hiyo yote ni maneno. Hata matendo unayoyaona hapa duniani yametokana na maneno yaliyo nyuma ya hayo matendo. Mtu kuja kufanyia kitu anawaza kwanza, ngoja huyu nimkomeshe, ngoja huyu nimfanyie hivi. Kwa hiyo usipuuze maneno unayoambiwa. Mabaya yageuze, yaharibu, yavunje, yabatilishe, yasimamishe, yasifanye kazi. Maana Isaya 54:17 inasema pia kila neno litakalo neno juu yako na ulimi utakao kuhukumu utauhukumu kuwa ni mkosa. Huo ni urithi na ni haki yako kama mtumishi wa Mungu unayemwamini Yesu Kristo. Usiogope, unaweza. Usisubiri kwenda kutabiriwa, usihangaike kwenda kutabiriwa. Wewe ni mtabiri namba moja wa maisha yako. Unajitabiria nini? Unaona nini kwenye maisha yako? Kile unachokiona ndio utakachopata. Maandiko anasema aonacho mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsini mwako, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Mithali 23:7. Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kuona kunatokana na neno na wazo na hisia na nia fulani kwenye maisha yako. Ndoto hizi ni hatari. Ndoto ya kwanza, unashangaa simu inapasuka au inadondoka. Ina maana ni mahusiano yako, yawe ni ya ndoa, ya urafiki, ya kazini au na Mungu, yamevunjika au yameharibika. Mbili, ndoto ng'ombe anakukimbiza, ni roho za mizimu, ina maana zinataka kukuangamiza. Lakini tatu, ndoto unapigwa risasi au unakatwa panga, ina maana ni kifo hicho, adui anataka atoe uhai wa maisha yako. Ukiona unavuja damu ndotoni, ina maana uhai unapotea, damu ni uhai. Ndio maana uhai wa Kristo ulikuwa kwenye damu, damu yake. Lakini nne, ndoto upo kwa mganga, ina maana ni ajenda ya adui kukutenga na Mungu na kukuunganisha na nguvu za giza na kutaka kukuathiri. Tano ni ndoto unafukuzwa na wafu, ina maana ni roho ya mauti, lakini pia roho ya uharibifu inayotaka kukuangamiza. Unapoota hizo ndoto, fanya hivi mara moja: shukuru Mungu, omba rehema, simamia neno ili utangue hizo ishara. Isaya 8:10, Isaya 54:17, Luka 10:19, kuna Mathayo 15:13, Hesabu 23:23, Zaburi 118:17 na Isaya 44:24 mpaka 26. Baada ya hapo, nne, omba sana na nena kwa lugha ili Roho Mtakatifu akusaidie kuomba. Soma kitabu cha Warumi 8:26. Lakini pia msi Roho Mtakatifu akusaidie, moto wake, nguvu zake zikusaidie, na jeshi la malaika liweze kukupigania, malaika Mikaeli na jeshi lake lote la moto. Lakini sita, jioshe kwa damu ya Yesu na jisafishe. Saba, amuru kutangua kila chochote cha giza kwa damu ya Yesu. Lakini nane, funga na maanisha. Lakini tisa, tumia muda wa siku 3 au 7 kuombea juu ya jambo hilo na kuomba rehema na kuacha dhambi zako zote. Acha dhambi zako zote Lakini mwisho kabisa, ondoa hofu kwenye maisha yako ili Mungu akusaidie, maana Mungu anawajibu wajasiri. Maana ukisoma Ufunuo 21:8 anakuambia waoga na wasioamini wote ni kwenye ziwa la moto, wazinzi na wachawi, wauaji, waabudu sanamu wote ni kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo ninacho kushauri hichi, kifanyie kazi. Usikubali ndoto uliyoiota ikaenda bila kuiombea. Na hata kama ikitokea sasa hujaota siku hiyo, jua moja kwa moja Mungu ameshazungumza na wewe. Ombea hivyo hivyo ndoto, sema Mungu, kama ndoto niliyoota hata kama siikumbuki au nimesahau, kama ni mbaya, Mungu naiharibu, naivunja, naibomoa, natafuta, natangaza uhuru, natangaza ushindi, natangaza. Kwa hiyo unakata, unabomoa, unaharibu kwa kutumia Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 10 anayokuambia nimeweka juu ya falme na mamlaka ili nibomoe, nivunje, ning'oe na kuangamiza, ili nijenge na kupanda. Baada ya hapo, zile ndoto nzuri unaziombea, Mungu azifanikishe. Unajitahidi kuomba kila siku juu ya ndoto zako zote ambazo uliwahi kuota mbaya, una kanseli, na njema unakuwa unaziombea mara kwa mara, na Mungu atatimiza kwa wakati wake. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.